Bila shaka ujambo popote pale ambapo unaitazama ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii hapa ni Chill na Sky. Karibu tena na kwenda kuzungumza na mgeni wangu leo hii. Ni heshima kubwa sana nimempata moja kati ya watu ambao wamefanya mapinduzi makubwa katika kiwanda cha burudani hapa nchini Tanzania kupitia mashindano yake ya kusaka vipaji vya uimbaji. Mwaka wa 13, season ya 13 inaelekea kuanza kufanyika mwaka huu 2022. Nipo na Madam Rita, wamfahamu hivyo, lakini jina lake ni Rita Paulsen, au sio? Karibu sana madam. Ni heshima kubwa leo kukaa na wewe hapa.
Asante sana. Asante. Asante sana, nashukuru sana.
Nikuulize hili swali tena kwenye kamera, nilikuuliza off camera. Suti imekaa vizuri sana.
Asante.
Umependeza madam.
Asante sana, nashukuru sana. Aha.
Okay, leo najua tutazungumza vitu vingi sana. Nimefurahi kwamba season ya 13 inakaribia kuingia kwenye utayarishaji na kuanza kuonekana. Well, sasa huko tutaongea. Nimeona umeposti kitu kwenye Instagram. Hii ni posti yako ya mwisho mwisho, latest post. Umeweka video ya Akon. Akon alikuwa anaongea Rwanda huko, ameongea vitu fulani nondo sana, jinsi ambavyo Wamarekani na nchi za nje zinavyolinda sifa zao kwa kuto publish vitu ovyo ovyo ambavyo vinaweza vikaharibu sifa ya nchi.
Ndio.
Ukasema kwamba ni kitu cha kujifunza kwenye tasnia ya burudani na industry ya nadhani media hapa Tanzania. Nataka nikusikie kutoka wewe kwako mwenyewe. Alichosema Akon kuhusiana na hiyo, kwetu sisi tunaweza kuiapply vipi?
Alielezea vizuri sana na ni kitu ambacho labda ni mimi kama mimi nilikuwa nakiona mara kwa mara na watu wengine labda, na huwa nakiongea sana kwa sababu sisi tunapenda kupublish vitu ambavyo viko negative, haijalishi kama ni vya kwetu au sio vya kwetu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi kubrand nchi, kujibrand sisi wenyewe, tunategemea media sana na watu ambao kama Akon pale alikuwa anaongelea entertainment industry, directors, movie directors na watu artists, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu we break each other so much. So tunabidi kutengeneza unity ili mtu mmoja akiwa amebahatika kutokea, tuunganike naye tumsupport, unaona. So hapa ni kwamba tuna kitu kinaitwa PhD, bring him down, you know, like that.
Tafsiri mpya ya PhD.
Or bring him down or bring her down kind of thing.
Okay.
Sasa sisi tunategemea sana media, media ikiunganika na entertainers na film directors na nini, lakini media ni number one kwa kubrandi nchi, kwa kubadilisha mtazamo wa inferiority tulionayo, kwa kuweka vitu mbele vizuri ambavyo vionekane, kwa sababu kama ulivyomsikia pale Akon akasema kwamba kitu kikitokea sisi kwetu Afrika kinajulikana sana, yani utafikiri hakijai kutokea, lakini kumbe vitu kama hivyo vinatokea vingi sana, tuseme Marekani au Western countries, lakini havijulikani kwa sababu wanatuonyesha vitu ambavyo tunatakiwa wanataka kuonyesha.
Uweze kuisikia huku. Okay.
Kwa nini sisi tunafanya kwa nini sisi tunashindwa wapi tusifanye hivyo, especially kwenye industry yetu? Unaona, lakini sisi wenyewe wenyewe kwenye industry tunatafuta each other's dirty laundry kuiweka pale. Takupa mfano mmoja.
Yeah.
Diamond alienda kwenye BET, no maliciousness, akavaa nguo ya Kimasai. Hicho ni kitu mimi nilikiona kilikuwa ni kitu kizuri sana, ndio hivyo kuanza kujibrand, unaona. Kwa hiyo pale kila mtu alikuwa anataka kuona, I'm sure alikuwa na where is he from? Where, mimi nimetembea sana dunia nzima, najua ni jinsi gani ukiwa umevaa kitu cha Kiafrika fulani, wale wanataka kujua ni kimetokea wapi na nini. There he was, hajavaa Louis Vuitton. Louis Vuitton ni jina tu ambalo wao wamelikuza likawa kubwa. Sisi wenyewe tunaweza tukatengeneza hiyo nguo ya Kimasai ikaitwa jina inayo ikawa kubwa kama Louis Vuitton na ikawekwa bei.
Yeah.
Louis Vuitton iko expensive, ni expensive kwa walitengenezea mazingira ya kuwa expensive, lakini ni nguo tu ya kawaida, highly branded.
Media nini, how it's launched, level inayowekwa, duka lake linafananaje hivyo, lakini it's a normal kind of thing.
Yeah.
Sasa when Diamond alivyokuwa amevaa ile nguo ya Kimasai pale, sisi tukamdiss sana, tusi kama yote, uongo.
Kweli.
Hakuna sehemu ambayo niliona kapongezwa hata kwenye mawizara husika kama, you know what, ame represent. Do you understand?
Yeah.
Hiyo ni mfano mmoja ambao nimekupa ambao niona, lakini mimi to me I was like, wow, good. Being he's a young person, akaamua achane na mambo ya Louis Vuitton. He could afford kuvaa Boss, Hugo Boss, sijui nini. Hivyo ndo hivyo, that's what Akon was saying. Let's tell our own stories, let's brand ourselves us. Unaona, si wasanii wote ambao wanatoka Afrika au wakitoka Tanzania wakiamua tu kwamba watakuwa na kitu fulani ambacho kina represent Tanzania, kitaeleweka na kitakuwa kina, baada ya muda kitakuwa big brand.
Yes.
Unaona, kwa hiyo iko kwamba sisi tunabidi tuanze kutell stories zetu, tuanze kuwa na unity. Kama one of us akiwa anafanya vizuri, to unite, we have to unite, otherwise haitowezekana. Kama nilivyokuambia, branding is very very key. Kuna wasanii wanajitahidi sana kujibrand.
Yeah.
Katika kujibrand huko wanapata negativity nyingi sana, unaona. Lakini badala ya mwenzake kumuuliza au kufuata zile nyendo za kwamba this person is doing great job kujibrand, you break them down, you break them down mpaka inakuja kuwa sasa kwamba tunajibrand na vitu vya hovyo hovyo. Lakini lazima tujibrand na focus kwamba industry ya music au industry, let's say kwa mfano, au watu wanatengeneza filamu za Kitanzania au hizi series, it's high time tutengeneze stories ambazo sio lazima kuwe na wachawi, sio lazima kuwe, sijui unanielewa?
Yeah.
Ehe, huko ni vitu, yani sio lazima tufanye wachawi sijui nini. Tunaweza kujibrand vizuri, tuna vitu vizuri sana vya kuweza kuweka kwenye story zetu. Tuna hizo kama unavyoona, tuna mabuga za wanyama, tuna vitu vitu, tuna, there's a lot of stories we can tell, there's so many places we can shoot those movies, ambavyo vinaweza kutubrand tukawa on another level.
Yeah.
Nikupe mfano kama wa Young and Famous, African Young.
Yeah, yes, ya Netflix.
That one shock people.
Hatari.
Umenielewa? Hivyo ndio vitu tunatakiwa kuvifanya.
Afrika hii. Afrika wanakula bata hivi.
He, kuna watu walikuwa wanafikiri labda watu wanapanda tu farasi nani tembo au sijui nini, kwa hiyo wanaona idea hiyo ya kufanya hicho kitu, wale watu whoever came up with that idea, that's the way to go, na tunatakiwa tufanye hivyo.
Wanaishi kwenye jango, msitu. Yeah.
We have to brand ourselves level, and then we have to stop imitating people. Leo ukiangalia, ukifuatilia hiyo show, how it did on Netflix, out of this world, fantastic, crazy.
Yeah. Numbers crazy. Ndio maana season 2 waingia tena location.
Ndio sasa kitakachokuja kutokea after that, Hollywood inakuja huku Afrika, one show.
Success.
Sisi tuna vitu vingi sana vya kuweza kufanya tukajibrand, lakini we choose to be wanyonge, to show bad, bad things, to bring each other down, especially here. Lakini
PhD za kutosha.
za kufa mtu, za kufa mtu, PhD za kutosha za kufa mtu. So ni vitu kama hivyo ndo nilikuwa na that's what I meant, like we can do better.
Oh yeah.
And sisi kuna vitu vingi ambavyo kwenye Africa and Tanzania viko virgin, havijaguswa, havijakuwa overused. Say other parts of the world vitu vyote vishafanyika na vishatumika. Sasa this is heaven. How do we know that we have heaven? We don't know, because we are busy focusing on small small little things ambazo ni small small vitu ambavyo vifanyi havina tija. So yeah.
Yeah. Nadhani hiyo ni iwe ni kama ikuamshe Mtu unayetengeneza content, sisi tuliopo kwenye biashara ya kutengeneza maudhui, kuna vitu vingi sana vya kutusua kama tukifocus. Upo kwenye kutengeneza content ya BSS, tutaongea kwenye part 2 zaidi. Ulikuwa na show yako vile vile, The Rita Paulsen Show. Umetaja series, umetaja reality TV shows na nini. Tegemee Benchmark Production in the future kuingia kwenye aina ya utengenezaji wa maudhui tofauti na unaofanya sasa hivi?
Of course. Mimi ni mtu ambaye sifanyi fanyi tu, nafanya.
Yeah. Na umeprove hilo.
Kwa hiyo mimi sitaki kufanya fanya tu kwa sababu mtu mwingine anafanya. Nafanya kitu wakati naona sasa hivi nakiweza kukifanya, uwezo ninao, nia ipo na nina finances za kukifanya. Vitu vipo tu vingi vya kufanya. You know? So one thing at a time. So na, kama hayo hiyo content uliyoongelea nataka kuifanya, lakini nitaka nikiifanya nifanye kweli. Ukiiona unasema yes.
Yeah.
You know, same thing when I did with my talk show. Ni kitu nilikuwa nataka kukifanya zamani, lakini nilikuwa nataka talk show nikiifanya iwe proper talk show. Kama nilivyokuambia sifanyi fanyi.
Production is amazing.
Sasa sina papara, sina ushindani, sina kusema eti napambana na huyu au nataka kujionyesha hivi. Ne, the only person I have to prove to is me. If I'm not happy about what is going on na hii budget sifanyi. Sina ile kusema kwamba hey, pressure, si nani anafanya, sijafanya. Nah. Kama naweza siwezi kufanya vizuri kwa standard ninayoona itafaa na ni level ambayo ni tofauti na vitu vilivyopo, sifanyi, nasubiri mpaka niweze kufanya hicho unachokiongea nakifanyia kazi.
Okay.
No, so kama unavyoona, kama tunavyofanya BSS every year tuna improve kitu, na kama budget haitoshi kabisa sifanyi kabisa, kwa sababu hamna mtu ananidai kusema kwamba lazima uifanye. Kwa hiyo yeah, that we will do and we will do good.
Oh yeah.
So naangalia na study vitu watu wengine wanavyofanya, naangalia sponsors properly ili kitu kikitoka kitoke kitu kizuri, lakini yes, nina hizo mpango.
Oh yeah. We can't wait to see, kwa sababu production tangu enzi za Benchmark Productions zinafanya music videos. Moja kati ya video kongwe kabisa ambayo ni mfano ilikuja kubadilisha industry, Zali la Mentali, ambayo production ilikuwa ni Benchmark Production. Hivi kipindi hicho madam ulikuwa wapi ukaibuka tu ukafanya maajabu?
Nilikuwepo hapa.
Oh.
Sikuwa ibuka kipindi hicho, tena nilikuwa mdogo kweli kweli. Ilikuwa ndo nimeanzisha kampuni yangu ya Benchmark. Sasa ilikuwa ni vigumu sana kupata watu kuamini kama unaweza kufanya production locally.
Yeah.
Kipindi hicho production za matangazo za madocumentary walikuwa wanaita watu kutoka Kenya ndio wanakuja kushoot hapa.
Au Mawahindi.
Sasa pale ndo nikawa nimeanzisha kampuni changu. Na mimi nilikuwa na intention ilikuwa zaidi kutengeneza matangazo ya biashara.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya yani, so katika vitu nilivyokuwa nafanya, kila tukienda kupeleka proposal wanakuambia what have you done so far, prove that, you know.
CV yako ilikuwa haijashiba kidogo.
Sasa hapo what have I done? Siwezi kuonyesha what have I done kwa sababu sijaweza kupewa hizo kazi kwa sababu siaminiwi. There's no way utaniambia what have you done, give me something to do and I show you.
Yeah.
So ikawa kazi hamna. Yani ni hivyo. Kila mara wanataka niwaonyeshe kama what have I done so far. So nikaamua kufanya, nikakutana na Ruge. Ruge akamleta Lady Jaydee ofisini kwangu. Hapo nilikuwa nafanya vitu documentaries, nafanya events na vitu kama hivyo. So Ruge akamleta JD ofisini. Nilikuwa na ofisi yangu pale Highbury. Akaniambia, I want you to make this girl a star. Mungu amweke mahali. I'm like, how? Akasema, you know, I like the way you dress. Da, da, da. I think you can. She's very talented. Turn her into a star.
Yeah.
Sasa pale I was like, okay, I was excited. Haya, JD hapo yuko kama tomboy tomboy hivi, hajavaa hereni, hataki kuvaa hereni, hataki kuweka makeup. Alikuwa wa hivyo. Basi akamleta ofisini, tukaongea, akamwambia, akaniambia okay fine, ana hiyo nyimbo yake, kama mnaweza mkafanya video. I'm like, really? Yes. Haya.
Tukaanza sasa harakati ya kumfanyia video. Huwezi ukaamini, director mimi, makeup artist mimi, stylist mimi, location and search aliyokuwa nafanya mimi, props manager mimi.
Enzi hizo huna timu.
Ilikuwa haiko, sio kubwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo pale walikuwepo of course, mimi nilikuwa assistant director, alikuwepo director kijana mmoja hivi Mkenya. Tukafanya hiyo video.
Ilikuwa video gani?
Video ya machozi, hiyo Zari ya Mentali, hiyo sio ya
Ah, Machozi, Machozi. Frank Gonga ndo alikuwa modo.
Hiyo ndo video ya kali ya kwanza.
Yes.
Alafu Zari la Mentali.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tukafanya hiyo video ya machozi. Ilikuwa video ya JD ya kwanza kabisa. We did it, we totally did it for free. So tukaishikilia, tukailaunch Sheraton enzi hizo. She's the first person tukalaunch video Sheraton, tukainvite corporates wote waje kuangalia video. Ni intention yangu ilikuwa corporates waje waangalie quality of work that we can do.
Yeah.
Na corporates wote wali attend. Wengi wengi, mabenki, manini manini, we launched it on a level. Pale pale ilikuwa inaitwa Sheraton then.
Ambao sasa hivi ndo Serena.
Ndo Serena. Kwa hiyo attendance ilikuwa kubwa, video ilikuwa imeshutiwa vizuri, kwa wakati huo alikuwa hamna mtu anashuti kama sisi. Ikawa big success, akaanza kupata media interviews na nini na nini mpaka kwenda kwenye Kora Awards na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hapo sasa after that ndo akaja kunifuata P-Funk Majani, anamleta Professor J. Sasa tukaanza kutengeneza video. Ndo Professor J akaja, alikuja na Majani walirekodi hiyo nyimbo ofisini, tukarekodi, tukasikiliza, tukaanza kutengeneza hiyo video ya Professor J. Na Professor J alikuwa mwembamba lakini alikuwa anachekesha.
Na Juma Nature.
Ilikuwa mara yake ya kwanza kufanya video na yeye kwenye maisha yake. Sigai, yani nilienjoy sana kushoot hiyo video, yani nilikuwa nacheka kwa sababu ilikuwa inabidi amkisi yule msichana Zari la Mentali, afu hiyo ilikuwa inakatiwa swali yake ilikuwa inachekesha sana, tulienjoy sana sana sana.
Eh? Eh?
Kwa hiyo hiyo Zari la Mentali mimi nilihusika na mimi pia sana kama assistant director, props nini, tulishuti Kisutu, Samora, sijui kwenye nyumba gani huko Masaki, yani yeah, it was a shoot ya siku kama mbili hivi.
Ah.
I was hands on hivyo. Timu that
Budget fulani nene.
for no, there was no budget. We didn't when we did it for free. Well, I don't remember if we were paid.
Kwa hiyo uligharamikia mwenyewe au?
Majani alimleta, alikuja na Majani.
Okay.
Kwa hiyo pale sisi kwa bado tunajaribu kuprove
Yeah.
watu kwamba tunaweza kufanya hivi vitu. Wakati huo kwani wasanii walikuwa na hata na hela ya kuvilipia hivyo vitu vyote.
Hawana, hawana.
Music had just started, videos have just started. So I don't remember what the deal we had with Majani, but yes, it was a good video. It became big. From there nikaanza kufanya za kina Feruzi, nikaanza kufanya nyingi nyingi tofauti tofauti ya Feruzi, nyumba yake ambayo Starehe imeshuti mimi, Ngwea.
Yeah. Starehe. Shikaragwan zote zile. Shikaragwan kwa Adam alikuwa nani? Ama alikuwa ni Geto Langu au ni ipi?
Ngwea nilishuti ile ya ambayo anakuwa na siku nyingi nimesahau nyimbo yake moja hit song tulimshuti, tulikuwa wapi?
Oh yeah.
Anakuwa na mademu tofauti tofauti, sijui nini nini, and then wengi wengi wengine sizikumbuki vizuri. So lakini at the same time tulikuwa tunafanya na kazi, sasa tuanza kupata na kazi zinginezo sasa, matangazo, akanielewa na cha kuonyesha, nikaanza kupata commercials, nikafanya kazi na watu kama TBL, phone companies na vitu kama hivyo.
Okay. Corporate wakakuelewa sasa, unacha kuonyesha.
So yeah, that's how it started.
So hiyo ulikuwa umesomea masuala film, media wapi?
Mimi nilisomea, nilienda kusoma Harare, lakini nilivyokuwa nafanya kama tuseme kama unajua ile unafanya kama part time job, nikawa nafanya kazi na TV ya Harare kama I was studying but I was working there part time, wanaitwa ni intern.
Yeah.
So na nakuwa na interest sana hivyo. Sasa hiyo internship ilikuwa ilinifundisha vitu vingi, na wao Kwenye haya mambo ya television na nini wako very very advanced na vitu kama hivyo.
Mm.
And then experiences, alafu nikawa na attend makongamano ya aina hiyo sehemu nyingi nyingi, short courses za 2-3 months England,
Yeah.
America, China, Australia, vitu kama hivyo. Nijiongeza ongeza fulani hapa na pale, lakini at the end of the day ethics na techniques ni we mwenyewe pia unabidi ujiongeze. Unaweza ukavijifunza na usivifuatilie, na interest kama huna unaweza usipende hiyo shughuli, hiyo kazi.
Mm.
Mambo ya production kama huna mapenzi nayo huwezi kufanya, yanasumbua sana, yanachosha, unaweza ukakata tamaa.
Yeah, kweli.
So you have to be, unabidi uwe unapenda hiyo kazi, sio kazi tu eti mtu atakuweka hapo kwa ajili, utaharibu au utachoka haraka.
Mm. Kweli kabisa.
Ehe, ni kitu ambacho production unabidi ukipendi, lazima unabidi uwe na, ni kama kuwa msanii fulani hivi, kwa sababu saa zingine unaweza kuwa una shoot kitu au uko kwenye shoot usahau hata kula mpaka kitu kikae sawa. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana hivyo vitu vya production, nilikuwa napenda sana mambo ya creativity na vitu kama hivyo, and I am creative, so I think I'm an artist as well. So yeah, so the love of what I was doing ndio ilikuwa inanifanya nifanye vitu vizuri mpaka kesho, the perfectionist part of it. So sawa, na mimi unaweza kawa umenilipa, lakini it's not so much about the money.
Ah,
Nafurahi sana nikiona kazi nimeifanya nikaona wow, ni nzuri. Tangazo lile la Revola na kwetu tulishoot linaniona lile za kwetu, yani hivyo it gives me energy to do it again and again. Satisfaction ya production iko zaidi kwenye outcome ya kazi yako, unlike the cash part of it.
pesa. Yeah. Kama wanaofanya matangazo ya audio wakijisikia anavyo sound nini raha. Kama unafanya kwa pesa tu kweli huwezi nani. Tangazo gani ambalo lilikuwa kubwa sana ulifanya? Revolo umetaja katika kumbukumbu yako.
Matangazo tumefanya mengi sana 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 sana.
Nimepiga mengi sana.
Kwa kweli, labda uingie kwenye website yetu.
Haya.
Yaani tumefanya matangazo mengi sana, tumefanya kazi na TBL, tumefanya kazi na Tigo, tumefanya kazi na Voda, tumefanya kazi na PS Turkey, tumefanya kazi na nani, they call this, kuna katangazo fulani watu wanakapendaga kalikuwa kanaitwa kale ka lotion fulani kana katika hivi,
Ah, ile mlifanya nini? Jambo lotion, si ndio? Ilikuwa lotion eh?
Jambo lotion.
Mlifanya ile. Ile ni tangazo maarufu sana.
Tulifanya sisi.
Wow.
Tulifanya sisi, tumefanya na kama marehemu Kibonde, kama unakumbuka Mchepuko, sisi ndio tulianza hiyo slogan, tulitunga sisi, tulianza sisi zile kampeni za Mchepuko ya matangazo tulikuwa tunafanya sisi yale matangazo.
Oh yeah. Ah, mkaingiza neno jipya kwenye Kiswahili.
Yes, that Mchepuko originated in our office. Na kama uliwahi kuona yale matangazo, unamuona Kibonde pale, shoot tumeshoot sisi, tumeshoot Mediterranean.
Mm.
Kwa hiyo matangazo ya vitu serious kama hivyo, mambo ya ukimwi, sijui mambo watu wa FHI tumefanya nao sana, USAID, sensitizing information zote kama hizo tulikuwa tunafanya. Tumefanya nyingi sana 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 sana, mpaka hapo competition ilivyoanza kuingia hapa na pale, then became easier, everybody could shoot na vitu kama hivyo.
Okay. Mm.
Lakini yes, tuna matangazo mengi. Hiyo kuna Alfola, kuna
Revola ndio ile aliyofanya Miriam Odemba, naye ni katika moja ya matangazo anayoyaheshimu na kuyaenzi.
Miriam Odemba. Yeah, tulikuwa tunafanya mabango sisi, mimi tulikuwa tuna modeling na tulikuwa tuna casting agency. Hii ilikuwa ndio the biggest casting agency hapa Tanzania, I think.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja wana register tunafanya photoshoots, watoto, wamama, wazee, kwa sababu tulikuwa tunafanya casting tofauti tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka kila mtu anakuwa na photo nani yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaletwa, tunapata wateja kutoka Nairobi, kutoka sijui wapi, wanataka looks za aina fulani hivi hivi.
Mm. Ah.
Kwa hiyo tunawapa watu tunawapa picha, wanachagua, wanachagua, afu tunasafirisha watu, wanakwenda wanafanya kazi, wanalipwa hela nzuri.
Album chagua mwenyewe.
Kwa hiyo mara nyingi Unilever Kama unajua Unilever wanajua kufanya Colgate nini nini, wamefanya na kazi na sisi nyingi sana.
Yes, yeah. Ah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa na watu wengi sana walikuwa wamejisajili, wazee, wa nini, watoto wadogo, wa bibi, ili kuweza kupata hizo kazi, na tulikuwa tunalipa hizo kazi.
Uko profile fulani imeshiba.
Tunalipa vizuri. Kwa hiyo casting za vitu tofauti tofauti watu walikuwa na deal na sisi, kama ilivyoanzaga Channel 5, wale mapresenter wote akina Kinyaia, akina ujua ulizi walitokea wapi, walikuja tukafanyia casting, na sisi tulikuwa tunaweza tukakufanyia kama hivi, wewe unaanzisha kitu chako kama hiyo kama hiki, unatuambia tutafutie vichwa hapa, host hivi na hivi, au looks zake.
Yeah. Ah. Na kukabidhini kazi, mtafutieni vichwa.
That's what we used to do.
Ah.
Kwa tunafanya hivyo casting. Wale wote hao wakina May Martha, they came from casting agency ya sisi.
Mm.
Unakumbuka ilikuwepo Jacob Bingo, wale wote walikuwa wanatokea kwenye kampuni yetu sisi.
Yeah.
Kwa hiyo tunaambiwa tunataka watu wa aina hii.
Wow.
Sasa mimi nafanya hiyo casting, weka faa, wetaka hivi, wetaka vile. Ndio muulize Kinyaia siku moja atakwambia.
Okay.
Hawasemaji. Kule kumetoka watu.
Ndo tatizo, mmetoa watu wengi sana.
Ah, sana.
Watu unajua wanafikiri tu kwamba madam ametoa watu kupitia BSS. Kumbe imagine umegundua vichwa vingine kabisa.
Hawa wadogo wadogo. Watu wengi sana, watu wengi sana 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 sana.
Mm.
Huyu kijana ambaye ana manage wale wa kina Joti alikuwa anaitwa nani?
Seki.
Ndio muulize haya nahusu. Watu wengi.
Ah.
Wengi kweli kweli, wengi kweli kweli.
Wow.
Hao wengi sana, watu wengi wamepita kwenye mikono yetu hapo. Kitu ndio hivyo. Kwa hiyo what I'm trying to say ni vitu tofauti tofauti, kwa sababu competition ikaja, watu wakaanza cut short, cut corners, yeah, hivyo yani maybe we're charging maybe $500 per mtu analipwa, then mtu anachukua watu anafanya nao kazi bure, then vikawa vinaleta lawama, and then nikaliachana nao.
Mm. Ah, ukajitoa kabisa huko.
Lakini it was very good. Kama ulikuwa unaona wale wakina Frank Konga au kwenye mabango ya tip ya bia sijui nini, that was us.
Yeah, yeah.
Tulikuwa tunafanya hayo ma billboards makubwa hivyo
Models wanalipwa hela nzuri sana.
sana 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 sana.
Yeah. Tofauti na sasa hivi models wanalalamika sana siku hizi. Maana wamekuja watu wengi, kila mtu uchakachuzi umekuwa mwingi sana. Nyinyi mlikuwa very professional.
Yes, true.
Yeah.
Nafikiri hadi mikataba yao nayo hadi leo wengi hao wakina Odemba wengi wamepitia hapo.
Mm.
Kwa hiyo ikaja kwamba they don't pay them or they pay them kidogo, nao pia wanataka kuonekana. Wengine walikuwa wanatokea hawajui kama wanatakiwa kulipwa hivyo.
Ah, yeah. Atapata mademu nini kwa wanaume basi. Lakini kumbe ni career kwa watu walikuwa wanaingiza hela. Wow.
Nimefanya kazi na watu wengi.
Huyo ndio Madam Rita Paulsen. Wewe unamfahamu zaidi kupitia BSS, lakini behind the scene kafanya vitu vingi sana, na at least vichache katika vingi ambavyo hawezi vitaja vyote umevisikia hapa. Hii hapa ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tunapata break fupi, tukirejea kuna mengine mengi mazuri zaidi ya kuongea, so endelea kuwa hapo.